Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu shabiki wa Manchester United, karibu sana, karibu tena kwenye chaneli yetu tuweze kupata update kuhusu klabu yako pendwa ya Manchester United. Na leo nitakupa update kuhusu kazi yake ya kwanza kabisa ambayo anafanya Rúben Amorim akiwa kama kocha mkuu wa Manchester United. Taarifa ambayo nilitoa mapema ni kwamba ameshapata visa. Ukienda kule Instagram na TikTok na X, niliweka habari hii mapema kwamba tayari kibali chake cha kufanya kazi nchini Uingereza kimeshapatikana, hivyo anaruhusiwa sasa kufanya kazi nchini Uingereza. Alikuwepo jijini Manchester toka wiki iliyopita Jumatatu, lakini bado alikuwa hajaruhusiwa kufanya kazi rasmi kwa sababu alikuwa hajapata kibali chake cha kazi. Taarifa rasmi ni kwamba kibali chake tayari kimeshakamilika na hivyo anaweza kuanza kufanya kazi akiwa kama kocha mkuu wa Manchester United. Na Jumatatu amesimamia session yake ya kwanza ya mazoezi akiwa pamoja na timu ya Manchester United na wachezaji ambao alikuwa nao pale klabuni. Of course tunajua kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao katika timu zao za kimataifa na hawajarudi, lakini wengine wameshaanza kurudi na wengine walikuwepo hawajaondoka. Kwa hiyo wote wale ambao walikuwepo wameshiriki kwenye mazoezi kikamilifu, lakini habari njema ni kwamba kuna kijana mmoja ambaye ni muhimu sana ameshiriki katika mazoezi. Muhimu sana tumzungumzie kijana huyu kwa sababu kuna kitu huenda bwana Rúben Amorim anakipika. Vizuri tuzungumzie pia kijana huyu ambaye amepata nafasi ya kwanza kushiriki katika mazoezi ya timu kubwa. Kwa hiyo taarifa rasmi ni kwamba leo mazoezi yameanza rasmi. Rúben Amorim ameongoza timu yake kwenye mazoezi pamoja na vijana wengine ambao walikuwepo, miongoni mwao Marcus Rashford, pia Casemiro waliripoti mazoezini chini ya Rúben Amorim na pia kuweza kushiriki mazoezi hayo. Wachezaji wengine kama kina Bruno Fernandes na wengine hawajaweza kuripoti kutokana bado katika mechi zao za timu ya taifa, lakini inasadikika kwamba kufika Jumatano au Alhamisi timu yote itakuwa imekamilika na hivyo mazoezi yataendelea kwa ajili ya kujiandaa rasmi na mechi dhidi ya Ipswich ambayo itachezwa Jumapili tarehe 24 ikiwa ni mechi ya Premier League. Watu wengine ambao pia walikuwepo kwenye mazoezi leo ni pamoja na Kobbie Mainoo ambaye pia ametajwa kuwepo mazoezini, lakini pia Leny Yoro na vijana wengine pia ambao walikuwa majeraha wametajwa kwamba leo wameshiriki kikamilifu katika sehemu kubwa sana ya mazoezi. Ifahamike kwamba Kobbie Mainoo alikuwa majeraha, mechi zilizopita hajacheza, lakini taarifa nzuri ni kwamba ameshiriki kikamilifu ya mazoezi ambayo ameongozwa na chini ya Rúben Amorim. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anaweza akawa fiti kucheza kwenye mechi inayofuata, na unajua wengi sana tunatamani Kobbie Mainoo awe main man, awe mtu muhimu sana kwenye kiungo pamoja na Manuel Ugarte katika timu hii ambayo tunaamini kwamba Rúben Amorim anaenda kuitengeneza. Kwa hiyo vijana hao wote wameshiriki mazoezi, lakini kuna kijana mmoja ambaye ningependa umfahamu kwamba naye ameshiriki kwenye mazoezi. Ni kijana gani huyo? Huyu anaitwa Godwill Kukonki. Huyu ni beki wa kati anayetumia mguu wa kushoto, ni kama Martinez, lakini ana miaka 16 tu, na imetaja kwamba katika mazoezi ya Rúben Amorim ya mara ya kwanza chini ya Manchester United, kijana huyu ameshiriki mazoezi na hii ni mara yake ya kwanza kushiriki kwenye mazoezi ya timu ya watu wazima au timu ya kwanza ya Manchester United. Kwa hiyo huyu ni beki mwenye miaka 16, anatumia mguu wa kushoto, anaitwa Godwill Kukonki. Amesema kwamba ameshiriki kwenye kikosi cha kwanza cha mazoezi. Je, anaweza kuanza au anaweza kuwa bench kwenye mechi dhidi ya Ipswich? Inawezekana, ngoja tuone, lakini naamini kwamba kuna kitu ambacho Rúben Amorim anaenda kukipika. Sasa mi naomba unipe muda nimfanyie utafiti kijana huyu, niende YouTube nimwangalie, pia nipitie mitandaoni nicheki uwezo wake, ana ubora gani, lakini pia taarifa zaidi kumhusu kijana huyu naomba nizifanyie kazi, alafu nitakuja nazo hapa pamoja tuweze kumchambua kwa kina kijana huyu Godwill Kukonki, beki wa kushoto, miaka 16 na anatumia mguu wa kushoto, beki wa kati samahani, na 16 anatumia mguu wa kushoto. Basi hiyo ni update kuhusu mazoezi ambayo Rúben Amorim ameongoza na vijana wengi walikuwa mazoezini, lakini wengine ambao hawajaripoti wataripoti hivi karibuni kutoka katika timu zao za taifa. Bruno Fernandes ana kadi kwenye timu yake ya taifa, kwa hiyo maana yake mechi inayofuata dhidi ya Croatia hatacheza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ameruhusiwa na timu yake ya taifa kuja mapema kujiunga pamoja na timu ya Manchester United. Kwa hiyo maana yake ndani ya siku moja au mbili Bruno Fernandes atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wako tayari Carrington kwa ajili ya mazoezi chini ya Rúben Amorim, pamoja na Lisandro Martinez ambaye pia alipata majeraha kidogo mechi dhidi ya Leicester City, kwa hivyo akawa hayuko fiti kucheza kwenye mechi za kimataifa katika timu yake ya Argentina. Kwa naye pia amepewa kibali cha kuruhusiwa kuja kujiunga na timu yake, ingawa United walimpa likizo, walimwambia kwamba anaweza akapumzika Argentina kwa wiki moja, lakini Lisandro Martinez amekataa na ameamua kufanya uamuzi wa kurudi Manchester ili kuweza kujiunga na kocha mpya Rúben Amorim na kuwa fiti mapema kadri inavyowezekana kwa ajili ya mechi inayofuata dhidi ya Ipswich Town ambaye asingependa kuikosa. Kwa hiyo hii ni habari njema, maana yake baadhi ya wachezaji muhimu sana ambao tunawategemea watakuwa fiti kwa ajili ya mechi dhidi ya Ipswich, na hivyo kocha atapata muda wa kuandaa kikosi chake vizuri kwa ajili ya kuandaa kuhusu mechi hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni habari fupi kuhusu mazoezi session ya kwanza ya Rúben Amorim akiwa kama kocha mkuu wa Manchester United. Nafurahi umepata habari hiyo, lakini pia naamini kwamba huyu Godwill Kukonki utaenda kumfuatilia pia tujue habari zake kuhusu kijana huyu na ubora wake ni nini na jinsi gani anaweza kutusaidia, na pia jinsi ambavyo labda anaweza kutumika katika mfumo wa Rúben Amorim wa 3-4-3, tuone kama anaweza kutusaidia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni habari fupi ambayo ningependa nishiriki nawe katika wakati huu, lakini nakumbusha kwamba unaweza kutufuatilia mitandao mingine ya kijamii, ukienda kule Instagram, TikTok na X, kote kule tunapatikana kwa jina la United_TZA. Hapo chini nimekuandikia vizuri United_TZA. Ukienda huko unaweza kutupata huko, na pia huko pia tunaweka habari zote hizi kwa maandishi, lakini kwa picha pia unaweza kuzipata picha nyingi kule, na pia comments. Tunafurahi sana tukipata maoni yako. Lakini pia hapo chini pia naomba uandike maoni yako kuhusu jinsi ambavyo unaona na jinsi ambavyo Rúben Amorim unaona anaenda kutengeneza timu inayokuja kupambana na Ipswich Town. Ningependa sana kupokea maoni yako. Karibu sana utuandikie maoni yako hapo chini na nitafurahi sana kupata maoni yako. Kwa sasa naomba nikuache hadi hapo kutana wakati mwingine. Mimi naitwa Dr. Fernandez. See you soon.
Dive into the world of sports with United TZA.